إن الحمد لله نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، فلله حمد لا انقضاء لعهده على عد ما أسدى، وقد قصر الشكر. أحمده سبحانه وعد عباده المتطهرين جنات ألفافا عراضا، فطوبى ثم طوبى لمن صان لمحارمه أعراضا وأعرض عن الدنايا إعراضا. الحمد لله حمدا زاكيا لثري مردب الذكر بالآصال والبكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نسمو بها مقاصد وأغراضا، وثباتا على التقى وحفاظا. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من درج على ثرى طيبة ديار الأنصار، ومعاجل الصحابة الأخيار، فصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم وإياي بخير الوصايا، ألا فاتقوا الله عز وجل، فهي جماع الخيرات وينبع البركات وحسن من اللذايا. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أحبابي الكرام، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى لكم تكي صار سلام Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha wasiyatun lilawwalina wal akhirin. Huu ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia wa mwanzo kabla yetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwapa wasia waliokuwa kabla yenu ninyi, yani watu waliotangulia kabla ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah aliwapa wasia. Wasia gani? Wa iyyakum an ittaqullah. Wasia huo ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nanyi umma wa Muhammad, tunakuhusieni kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa iyaya bihadhihi alwasaya, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika wasia huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi alkiram, yaqulu Allahu azza wa jalla: walanabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, hakika tutakujaribuni ninyi watu, tutakupeni mitihani ninyi watu katika mazuri na mabaya, lakini kwetu sisi lazima mtarejea.
Ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaitangaza ya kuwa atakupatia mitihani katika hii dunia, atakupatia majaribio katika hii dunia ili aweze kupima imani yako. Je, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ukawa na subira kwa yale ambayo unayapitia, au utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ukashindwa kusubiri katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakujaribu nayo? Laqad bitala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia mitihani waliokuwa kabla yetu sisi, wakiwemo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwemo wema waliotangulia, walipitia mitihani, walipitia majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akatambua imani zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani ya kuwa watu wanafikiri ya kuwa wataachwa bure bure hivi tu kwa kuwa wao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wasipatiwe mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanalifikiria hilo, kwa kuwa yeye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala hatopitia matatizo mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani, tuliwapa majaribio waliokuwa kabla yenu ninyi. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah subhanahu wa ta'ala akawatambua wale ambao wana subra na wana imani zao zilizokuwa sawa sawa, ambazo hazikutetereka kutokamana na waliopitia nayo. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mitihani yake anayojaribu nayo waja wake, Allah anatambua nani kati yenu ana imani ya sawa sawa na ni nani kati yenu ambaye atatetereka kwa mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: ثلاثة من بني إسرائيل أراد الله سبحانه وتعالى أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا. Imam al-Bukhari amepokea hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun min bani Israil, watu watatu katika watu wa Israil, arada Allah subhanahu wa ta'ala an yabtaliyahum, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia mtihani watu hao watatu. Fabatha ilayhim malakan, Allah akawatumia malaika watu hao watatu, al-abrasa wal-aqra wal-ama, watu hao watatu. Mtu wa kwanza alikuwa ni mgonjwa ambaye ni kipofu, macho yake hayaoni, na wa pili alikuwa ni mtu ambaye ana ugonjwa wa mbaranga, ugonjwa wa kuota mapele mwilini mwake, na mgonjwa wa tatu alikuwa ni mtu ambaye haoti nywele kichwani mwake. Fahaulai thalatha, hawa watu watatu hawa, arada Allah subhanahu wa ta'ala an yabtaliyahum, Allah aliwapatia mtihani watu hawa watatu. Fabatha ilayhim malakan, Allah akawatumia watu hawa malaika. Faata al-abrasa, akaanza na huyo ambaye alikuwa ni mgonjwa wa mbaranga, anaota upele mwilini mwake. Faqala lahu, akamuuliza, ayu shay'in ahabba ilaika, wewe unapenda kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala mola wako akupatie? Faqala lahu, akamwambia, launun hasana waljildi alhasana, natamani sana mimi kuwa na rangi nzuri na ngozi nyororo iliyokuwa bora. Akamjibu akamwambia, natamani Allah subhanahu wa ta'ala anipatie mimi rangi iliyokuwa nzuri na ngozi iliyokuwa nzuri. Wayadhhab hadha alladhi qad qadharani an-nas, na adha hii ambayo niko nayo, watu wananidharau, watu wananikejeli kutokamana na tatizo hili lililokuwa nalo. Famasahu, malaika akamgusa yule bwana, akaondokewa na hali aliyokuwa nayo. Faqala lahu, malaika akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, ni mali gani ambayo wewe unapenda uwe nayo? Qala, akasema, al-iblu, napenda sana mali niwe na mali ya ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ngamia mmoja ambaye ngamia huyu alikuwa na mtoto tumboni. Thumma ata al-aqra, kisha akamwijia malaika, akamwijia yule bwana wa pili ambaye ana tatizo la kuto kuota nywele kichwani mwake. Faqala lahu, akamuuliza, ayu shay'in ahabbu ilayka, unapenda kitu gani wewe? Faqala, akasema, asharu alhasan, natamani Allah subhanahu wa ta'ala angelinipatia nywele zilizokuwa nzuri. Wayadhhab hadha alladhi qad qadharani an-nas, ikaniondokea adha hii ambayo watu wananidharau mimi kwa kuwa nina kipara kila siku. Famasaha, malaika akamgusa kichwani mwake, ikamuondokea adha aliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akawa na nywele zake nzuri. Malaika akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, unapenda mali gani wewe? Qala, akasema, albaqar, napenda sana mali ya ng'ombe. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ng'ombe ambaye alikuwa na kindama king'ombe kidogo. Thumma ata al-abrasa, thumma ata al-a'ma, kisha malaika akamwijia yule bwana watatu ambaye alikuwa ni mgonjwa wa kipofu, macho yake hayaoni. Faqala lahu, malaika akamuuliza, ayu shay'in ahabba ilaika, unapenda kitu gani? Faqala, akasema, natamani Allah subhanahu wa ta'ala an yarudda ilayya basari, Allah nirejeshee macho yangu yawe yanaona kama zamani, niwe naona kama zamani. Famasaha, malaika akamgusa kichwani, machoni mwake. Faradda Allahu ilayhi basara, Allah subhanahu wa ta'ala akamrejeshea macho yake. Kisha akamuuliza, ayul mal ahabbu ilayka, unapenda mali ya kitu gani? Qala, akasema, alghanam, akamwambia napenda mali ya kuwa na mbuzi au kondoo. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia mbuzi ambaye alikuwa na kitoto kidogo. Fakana lihadha wadin min al-ibli walihadha wadin min al-baqari walihadha wadin min al-ghanam. Kila mmoja katika watu hao watatu akawa ni tajiri wa ngamia, ana ngamia wengi mno. Akawa ni tajiri wa ng'ombe, ana ng'ombe wengi mno. Akawa ni tajiri wa mbuzi, ana mbuzi wengi mno. Sasa mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala ukaanza. Malaika akawarejea watu hao watatu fi suratihi wa hayatihi, katika sura ya kibinadamu na umbile la kibinadamu. Faqala almalak, malaika akamwambia yule bwana aliyekuwa na ugonjwa wa upele mwilini mwake, akamwambia, rajulun miskinun inqata'at bi alhibalu fala balagha bi al-yawma illa billahi thumma bik. Leo umekutana na mtu ambaye ni maskini, mpita njia, hana uwezo wa kufika katika safari yake isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumjalia mali yako hii uliokuwa nayo. As'aluka billadhi, na kuomba kwa jina la Allah ambaye a'taka almal, Allah aliokupa mali hii na akakuondoshea ugonjwa uliokuwa nao. Sikiliza, majibu haya hayakuanza leo. Haya majibu yalianza tangu zama na zama, na wengi katika watu huwa wakiambiwa huwa wanatoa majibu kama haya. Yule bwana akamwambia, alhuququ kathira, mambo ni mengi mno, sina uwezo wa kukusaidia, labda ungetafuta njia nyingine ya kupata msaada. Faqala almalak, malaika akamuuliza, alam takun nabrasa, hivi wewe haukuwa ndio yule mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa wa mbaranga, una ugonjwa wa kutokuota, una ugonjwa wa upele mwilini mwako? Fadhahaba Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea ugonjwa huo, wa a'taka almal, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia mali hii. Alam takun nabrasa, haukuwa wewe ni mgonjwa wa mbaranga? Thumma qala lahu, malaika akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah akurejeshe kule kule ulikokuwa. Kisha faradda hadha alladhi, akarejesha majibu kama ya mwenzake aliyorejesha. Yule mtu wa pili naye alivyojiliwa na malaika akarejesha majibu kama ya mwenzake alivyorejesha. Kisha malaika akamwambia, in kunta kadhiban, kama wewe ni muongo, fasayaraka Allahu ila ma kunt, basi Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshe kule kule ulikokuwa. Thumma ata al-a'ma, kisha malaika akamwijia yule bwana ambaye alikuwa ni kipofu. Faqala lahu, akamwambia, rajulun miskinun inqata'at bi al-hibalu fala balagha bi al-yawma illa billahi thumma bik, as'aluka billahi alladhi radda ilayka basara. Malaika akamwijia akamwambia, leo umekutana na mtu ambaye alikuwa ni maskini, mtu ambaye ni maskini amekatikiwa na safari, hana nauli ya kuendelea na safari yake, hana uwezo wa kufika kwenye na safari yake isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumjalia kitu kidogo katika mali uliyokuwa nayo. Katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu ambao huwa wanafaulu mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale ambao huwa wanafeli mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza majibu ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akamwambia, laqad kuntu ama, mimi nilikuwa ni kipofu, tena nilikuwa maskini. Faradda Allahu ilayya basari, Allah subhanahu wa ta'ala akanirejeshea macho yangu, nikawa naona watu, naona kila kitu. Fakhudh ma shita wada ma shita, chukua kile ambacho wewe unaona kwako ni sawa na uache kile ambacho utaona kinanitosheleza mimi. Hii mali yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ya kwangu. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ipo katika kitabu Riyadhus Salihin, babu murafaqatullahi ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusimulia watu waliotangulia kabla ya zama zake walipewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Mitihani ni katika maisha ya mwanadamu, lazima Allah subhanahu wa ta'ala kujaribu ili aone utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullahi Ayuba alayhi salam aliumwa, wanachuoni wanasema takriban miaka 18 amelala kitandani akiwa ni mgonjwa, bali ugonjwa uliompata mpaka viungo vyake vikawa vinaoza Kutokamana na mtihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakumwendea kuhani, hakumwendea mganga wa kienyeji, hakulaumu watu, bali hakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min durri. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia kisa cha mtume wake Ayuba alayhi salam, ambaye amelala kitandani miaka 18 akiwa ni mgonjwa. Hakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakumwendea mshirikina, hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali kile kilichompata alikirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Mola wake, ewe Mola wangu, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru, ewe Mola wangu, hakika mimi nimepatwa na tatizo. Wa anta arhamur rahimin, na naamini tatizo hili wewe ndiye mwenye huruma na wewe ndiye utakayeniondoshea tatizo hili. Kila kinachokupata iwe ni kizuri au ni kibaya, kirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mola wako ndiyo mtatuzi wa kila jambo. Kirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia dua yake aliyoomba na kile alichotuomba kwetu. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshia maradhi na matatizo aliyokuwa nayo Ayub alayhi salam. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu huwa anawapatia mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayesubiri katika mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ndiye ambaye amefaulu. Waman sakhat falahu sakhat, na yule ambaye atakayefeli katika kutokuwa na subira na mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ndiye ambaye amefeli. Qala ahadu salihin, mmoja anasema katika wema, awid nafsaka bisabri falaysa kulla yawmin yatika ra'iya kama tatamanna, ilazimishe nafsi yako kuwa na subira, sio kila siku utapatwa na furaha ambayo unaitamani wewe. Ilazimishe nafsi yako kukubaliana na hali ambayo inakutana nayo. Falaysa kulla yawmin yatika raya kama tatamanna, sio kila siku utapatwa na furaha kama jinsi wewe unavyotamani. Kisha akasema falau kanat ad-dunya sahla, ingelikuwa hii dunia mwisho ni furaha tu, lama ja'ala Allahu jazaa as-sabirin adhiman bila hisabin, Allah subhanahu wa ta'ala asingelijalia malipo ya watu wenye subira kuwa ni malipo ambayo hayana hisabu. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Hunaka kana rajul, kulikuwa kuna bwana mmoja, razaqahu Allahu biwaladi, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akapata mtoto. Yule mtoto alipokuwa alikuwa mtoto wa kiume, amefikisha takriban miaka 2, famata, yule mtoto akafariki. Thumma razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala biwaladi thani, Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku tena mtoto mwingine wa kiume wa pili. Fama balagha sanatayn, hakufikisha miaka miwili, famata. Kisha yule wa pili tena akafariki, akamzika kwa mikono yake miwili. Thumma razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala bi arba'i banati, Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mabinti wanne. Akafurahi kwa kuwa kaondokewa na vipenzi vyake viwili, watoto wake wa kiume wawili, akawa analea mabinti zake wanne. Wakafikia mahali mmoja kati ya mabinti zake na yule bwana akafikia umri wa kuolewa, akaolewa yule binti wa kwanza. Alipozaa mtoto mmoja, kabla yule mtoto hajafikisha miaka miwili, famata tilka albinti, yule binti akafariki. Akawa yule bwana amefiwa na watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Kisha akaja binti yake wa pili tena, baada ya kuolewa akapata mtoto mmoja, kisha naye akafariki. Akawa amefiwa na watoto wanne, watoto wawili wa kiume, watoto wawili wa kike. Farazaqahu Allah subhanahu wa ta'ala biwaladi, Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku tena mtoto wa kiume. Lakini yule binti yake watatu alipofikisha miaka 27, famata, akafariki yule mtoto wake watatu ambaye wa kike, akawa amefiwa na watoto wake watano, akawazika watoto wake watano, akawa amebaki na watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Wa kike akiwa ni mkubwa mkubwa, lakini huyu wa kiume alikuwa bado mdogo. Baada ya umri kama miaka mitatu, naye mtoto wa kiume akafariki, akabakiwa na mtoto mmoja ambaye ni wa kike, akiwa amezika ardhini watoto wake sita. Ala ta'lamuna man huwa, hivi mnamtambua huyo mtu ni nani? Dhalikum rasulukum, huyo ni mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kuwa ndiye kiigizo chetu, kuwa ndiye kiumbe bora katika hii dunia. Amefiwa na watoto wake wa kiume watatu, akafiwa na binti zake watatu. Hajawahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hajawahi kuomboleza, hajawahi kuenda kwa waganga, hajawahi kwenda kutizamiwa nyota yake nini kimempata, lakini alikuwa na subira, akasubiri katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mitihani inayokupata wewe leo, tayari waliokuwa kabla yako wewe walishapitia mitihani hiyo, tena wakiwa ni watu wema, tena wakiwa ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina manzilatuka, iko wapi daraja yako wewe baina yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali wewe unaweza kufiwa na mkeo tu au mwanao mmoja tu, ukatembea kwa waganga kila kona, unatafuta mchawi ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ufalme wa ulimwengu uko kwenye mikono yake. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, Allah ndiye ambaye kwanza kaumba umauti na kaumba uhai. Lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala liyabluwakum, ay liyaktabirakum. Allah amekuumbeni, amekuleteni hivi vitu viwili ili aweze kukupimeni. Mtakuwa na subira, mtavumilia katika yale ambayo yanawapata, au Allah anakupimeni ili aweze kutambua nani kati yenu nyinyi atatenda mazuri, nani kati yenu nyinyi atakuwa na subira katika yale ambayo yanampata. Alibtilau, mitihani na majaribu katika huu ulimwengu ni maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndiyo lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba nalo ili aweze kukujaribu. Amekuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuleta katika hii dunia ili aweze kukujaribu. Kipi ambacho utakifanya wewe? Je, utafanya zuri ikawa ni kheri kwako, au utafanya la shari ikawa ni shari kwako? Huyo ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu ndani ya Qur'an, amemsifu ndani ya Qur'an kuwa ndiye kiumbe bora, lakini amefiwa na watoto wake wanne, watoto wake watatu wa kike, watoto wake watatu wa kiume, jumla watoto sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wake saba, ameondoka katika hii dunia akiwa amebakisha binti mmoja ambaye ni Fatima. Hao wote walikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuhai. Kama ni mitihani iliyompata inalingana na ya kwako, kama ni majaribu yaliyompata yanalingana na ya kwako, lakini bado alikuwa na subira na akasubiri na akawa ni kiumbe bora. Alibtila, matatizo na shida mbalimbali katika hii dunia ndiyo maisha ya mwanadamu. Kuwa na subira, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe. Pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na mitihani yake, tusiwe ni watu ambao wataangamia katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia kwetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka.